Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana ni kwamba ni issue ambayo imevuja, lakini baada ya kuvuja Harmonize Konde Boy akaamua aweke tu vitu bayana. Kuna conversation za WhatsApp ambazo zimevuja kati ya Marioo na msanii mwenzie ambapo inasemekana kwamba ni Harmonize, ambapo katika conversation hizo bwana ndo kama hivyo unavyoziona hapo. Marioo bwana kamtumia wimbo, ni kwamba kuna mtu hapa amemtumia Marioo wimbo, alafu hapa ikaandikwa Harmonize. By the way, Harmonize ndiye aliyevujisha hizi conversation. Ni kwamba amepost hapo kwamba yeye alimtumia wimbo Marioo, and then alafu akaandika kwamba God is good bro, we got one ready anthem, ameandika hivyo. And then Marioo akaja akajibu, oho mzee wangu nashukuru, ngoja nisikilize. Alafu akaendelea kusema okay, Harmonize akashukuru pia, akaweka emoji ya kushukuru. And then baada ya hapo ni kwamba kuna mtu akasema kwamba Marioo akaja akamjibu hapa bwana nakubali. Okay, kwa hiyo ina maana kwamba Marioo amekubali kazi ya ambayo ameitoa Harmonize. And then kuna two missed calls hapa, kuna voice call mbili hapa, missed voice call mbili, afu akaandika kwamba bwana mzee ndo naamka. Yani ina maana kwamba Harmonize ni kwamba yani Marioo alimpigia Harmonize. Hii conversation inavyoonyesha ni kwamba Marioo alimpigia Harmonize mara mbili, lakini Harmonize alikuwa amelala and then akaja kuamka kama mida ya saa 6 hivi mchana. So akamwambia kwamba mzee ndo naamka. So all in all ni kwamba the real thing au the big deal hapa ni kwamba Harmonize ameanza ku notify au ameanza ku tease kwamba kuna kazi ambayo amefanya kati yake yeye na Marioo, na hiyo ngoma kuna uwezekano kwamba ikatoka hivi karibuni. So hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza bwana. So kwa mujibu wa mazungumzo hayo ni kwamba hizi conversation bwana zimevuja, na Harmonize mwenyewe ameposti kupitia Insta story yake conversation zake yeye na Marioo, and then page kibao zimeandika kuhusiana na swala hilo, lakini hakuishia hapo, akaambatanisha na caption nyingine ambayo imeandikwa kwamba Marioo featuring Konde Boy, yani ina maana kwamba kuna ngoma ambayo ni ya Marioo ambayo amemshirikisha Konde Boy. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. So hapa tukiangalia sasa kuna baadhi ya page hapa zimeripoti kuhusiana na hiyo issue ya conversation kwanza, ambapo hii hapa page ya Official Mtani wameandika kwamba bwana, ngoma ya Marioo na Harmonize ishakamilika na inaweza kuachiwa siku yoyote kuanzia leo, kwa hiyo kaa mkao wa kula. Okay? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika bwana, Marioo na Konde Boy moto unakuja, huu wimbo sijui hata utaitwaje. Okay, kuna habari trending hapa kaandika bwana, ngoma ya Marioo na Harmonize inakuja hivi karibuni. Akamalizia hapa kwamba huyu jamaa anakuja kutoa watu roho, atakuja kutoa watu roho kwa pressure. Yani Harmonize bwana akifanya kazi na Marioo tunajua kwamba wote ni wasanii wakali sana hapa Bongo. Kila mtu ana radha tofauti tofauti, yani kila mtu ana staili zake tofauti katika swala zima la kuimba. Kwa hiyo sasa hapo wakija kufanya ngoma hawa watu, nadhani ngoma lazima itakuja kuwa kali sana. Lakini pia vile vile kuna issue nyingine hapa, kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize na Marioo nothing on hinting on collab. Okay. Kuna page nyingine hapa imeandika bwana, tegemea ngoma ya pamoja kati ya Marioo pamoja na Harmonize hivi karibuni. So tukirudi katika issue ya Harmonize mwenyewe kuandika kwamba yani Marioo amemshirikisha katika wimbo, kama nilivyokuelezea hapa kuna post hapa ya Marioo featuring Konde Boy, ni kwamba comment ni kwamba page zimeandika pia kuhusiana na hiyo. Kwa mfano zinazotrend Bongo ameandika kwamba bwana, wangapi tunasubiri kwa hamu ili dude. Kuna page nyingine hapa Chikuma Story ameandika kwamba bwana, wangapi tunasubiri kolabo. Kwangu mimi naisubiri kwa hamu cause najua Marioo atakuwa kabamiza sana humo ndani. Okay. Page nyingine hapa ameandika bwana, Marioo hii ngoma atatajwa na Forbes. Watu wanadai kwamba kwa hii ngoma ambayo atafanya na Harmonize hata Forbes watamfahamu Marioo ni nani. Okay. Nicky Mastori naye pia amekuja ameandika bwana, wangapi tunasubiria hii collab ya Harmonize na Marioo kwa hamu. Okay, kuna mtu hapa Official Mtani amesema bwana, bila shaka hii ndo itakuwa ngoma ya kwanza ya Marioo kutajwa na siri kuwa ni hit namba 1 duniani, mtaniambia. Marioo featuring Konde inakuja very soon.
Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, mambo ni moto kweli kweli. Harmonize mwenyewe ameamua atoe hint au afanye kama vile kudokeza kwamba kuna ujio wa kazi ambayo itakuwa ni collab na ngoma hiyo ni ya Marioo ambayo amemshirikisha Harmonize, na mafaili ndo kama hivyo tumeona wameshatumiana na kila mtu ame appreciate au amerespond kwamba hiyo ngoma ni kali, yani itakuja kuwa ni moto kweli kweli. So watu wengi sana sasa hivi wanasubiria hii ngoma. Hatujajua kwamba itatoka lini, lakini iwapo kama itatoka mwezi huu hapo wa 4, basi nadhani mambo yatakuwa ni moto kweli kweli, kwa sababu ukikumbuka kitu ambacho Harmonize alishawaahidi watu tokea mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, alidai kwamba atakuwa anaachia ngoma moja kila mwezi. Yani Harmonize amewaahidi watu kwamba atakuwa anaachia ngoma moja kwa kila mwezi. Kwa hiyo ameshaachia ngoma kwa mwezi Januari, Februari na March. Sasa hivi tunasubiria kwa mwezi April pia vile vile ataachia ngoma moja, ambapo ngoma hiyo hopefully itakuwa ni ngoma hii hapa ambayo yeye ameshirikiana na Marioo. So hebu tucheke hapa baadhi ya maoni, yani comment katika comment section hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, hit namba 1 duniani, hiyo ndio itakuja kuwa. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwani Marioo mwenyewe anasemaje? Kuna mtu hapa anaitwa Juma Hassan 7 amesema kwamba bwana, na wabobezi wakitaka uwekaji na ulenki wazoefu wa mifumo. Okay, sijajua alikuwa anamaanisha nini, nadhani amekuja kutangaza biashara. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana kuna mtu amesema bwana, mambo yatakuja kuwa balaa, wabongo kila sehemu, itakuwa ni gumzo hiyo ngoma. Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la im_mwanne ameandika kwamba bwana Harmonize anatisha sana. Nilikuwa nasubiri hiyo ngoma kwa ukweli. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, nilikuwa naisubiri sana hiyo collab Marioo na Harmonize. Of course ni ukweli kwamba kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha Marioo yuko na Harmonize kama vile wako behind the scene hivi wanashoot video, lakini baada ya hapo tukaona kimya mpaka leo hii ndio tumeona kwamba Harmonize mwenyewe amedokeza kwamba kuna kazi kati yao na kuna uwezekano kwamba ikaachiwa hivi karibuni. So all in all ni kwamba hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza, na kwa sasa bwana, ndo hivyo, wadau wa mziki wanasubiria hiyo collab kati ya Marioo na Harmonize, lakini pia vile vile na wewe mwenyewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Tuambie unazungumziaje ngoma hii au ujio wa ngoma ya Harmonize pamoja na Marioo. Unahisi kwamba itakuwa successful? Unahisi kwamba itakuwa ni ya mahadhi gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma, kwa sababu tunafahamu kwamba hawa wote wawili ni wakali wa amapiano, na pia vile vile Marioo pia ana uwezo wa kuimba hata trap na aina yoyote ile ya muziki. So ukiwa kama mdau, tutakuwa tukisoma comment zako au maoni yako katika comment section. Basi hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.